Kuelekea draw ambayo inaenda kupangwa tarehe 12 au siku ya kesho kutwa, ambayo itaenda kuwakutanisha vilabu vya Simba na Yanga ambavyo vitaenda kujua wapinzani wao. Klabu ya Dar es Salaam Young African tunajua wapo robo finali, klabu ya Simba Sports Club kutoka Tanzania pia wapo, TP Mazembe kutoka DRC Congo wapo, tunajua Al Ahly kutoka nchini Misri wapo, tunajua Esperance de Tunisia na wenyewe wapo kutoka nchini Tunisia. Pia tunajua timu ya ASEC Mimosas kutoka nchini Ivory Coast wapo na Petro de Luanda, na miongoni mwa timu hizo ambazo ni nane ambazo zipo hatua ya robo finali. Sasa maneno yamekuwa mengi, watu kila huyu akitabiri kwamba nani akutane na nani, nani akutane na nani. Wengine wanasema klabu ya Dar es Salaam Young Africa ikutane na Mamelodi tuweze kuona ubora wao, na wengine wanatamani sana kuiona Mamelodi Sundowns hawa Bantu wao wanakuja Tanzania kucheza mechi yoyote ya klabu bingwa barani Afrika, na wengine wanatamani sana kuiona klabu ya Dar es Salaam Young Africa ikipangiwa ASEC Mimosas ili iweze kutengenezwa njia kidogo. Wanaamini kwamba ASEC Mimosas ni timu nyepesi, wanaweza kaifunga, kwa hiyo ili waweze kutengeneza mazingira ya kuingia nusu finali. Na wengine wanatamani kwamba Petro de Luanda nayo iweze kupangiwa na klabu ya Simba Sports Club, kwamba wanahisi Petro de Luanda ni timu nyepesi, lakini la hasha, Petro de Luanda ni miongoni mwa timu bora barani Afrika kwa misimu ya hivi karibuni, kwa sababu ni timu ambayo imewekeza hata usajili wa Simba na Yanga, hata robo hauingii hata kidogo kwa timu ya Petro de Luanda. Kwa watu ambao wanaombea Petro de Luanda wasiombe kukutana nayo, na hao wengine ambao wanaiombea timu ya Al Ahly kuweza kukutana na Simba, na wao watulie, kwa sababu Al Ahly mara nyingi wanapofika hatua ya robo finali ni timu ambayo inabadilika kabisa kiuchezaji. Angalia namna walivyocheza na Zamalek kwenye finali ambayo ilichezwa Saudi Arabia. Ni timu ambayo ilikuwa inacheza kwa kujituma zaidi wanapokuwa wanahitaji jambo lao. Al Ahly utawaona wabovu wanapokuwa hatua za awali, lakini kadri hatua zinavyozidi kusonga mbele, Al Ahly huwa ni timu ambayo inabadilika zaidi. Kwa kikubwa ni kuomba tu kwamba timu yoyote ambayo itaweza kupangwa nazo hizi timu tuweze kuona kwamba itakuwa ni vyovyote vile. Sasa mimi kwa sisi The Home of Sport tunaenda kukupa kidogo utabiri kuelekea hatua hii ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Sisi kwa maoni yetu na tumechungulia kwamba klabu ya Simba Sports Club wataenda kukutana na Mamelodi na mechi yao ya kwanza itakuwa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa nini tunatamani Mamelodi na Simba waweze kukutana? Simba wamekuwa kidogo ni wakungu kushiriki hatua ya robo finali na ameshakutana sana na timu za Afrika Kusini. Inawezekana safari hii bahati yao ikawa kwa Mamelodi kuweza kupita. Tunakumbuka kuna robo finali ambayo waweza kucheza na Kaizer Chiefs. Simba walipoteza goli 4 nchini Afrika Kusini, lakini hapa kaja kushinda 3, na ilikuwa ni uzembe tu wa wafungaji au kutokuwa makini kwa wafungaji wao kina Chris Mugalu ndio kulisababisha klabu ya Simba wakashindwa kutinga hatua ya nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo ukiangalia kuna namna kwamba Simba endapo watapewa Mamelodi Sundowns, hii bahati na timu za Afrika Kusini ikachangia. Na tunaangalia pia kuna msimu ambao Simba waliweza kukutana na Orlando Pirates. Tunakumbuka mwisho wake Orlando Pirates nao waliweza kutinga hadi kwenda kucheza finali. Na timu mara nyingi wanapokutana na timu za Afrika Kusini, Simba hizo timu za Afrika Kusini zinaenda kucheza finali. Simba tunakumbuka waliweza kushinda kwa goli 1-0 hapa nchini Tanzania, lakini wakaenda kule wakaenda kufungwa kwa goli 1 dhidi ya Orlando Pirates na wakaweza kutolewa kwa mikwaju ya penalti. Kwa hiyo ukiangalia mwenendo wa timu za Tanzania ya Simba Sports Club na timu za Afrika Kusini, ni kuna mechi ambayo tunazishuhudia, mechi ambazo zinakuwa ni mechi dume sana. Kwa hiyo natamani sana kwamba klabu ya Simba waweze kupangiwa Mamelodi Sundowns tuweze kushuhudia, kwa sababu Simba hii tunaiona hatua ya ligi kuu na kimataifa inakuwa ni tofauti kwa namna wanavyokuwa wanacheza. Kwa hiyo itakuwa ni hatua nzuri kuweza kushuhudia timu ya Simba ikikutana na Mamelodi Sundowns, na itakuwa ni rekodi na itakuwa ni miongoni mwa mechi bora. Kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans tunaichungulia kabisa, tunaiona klabu ya Dar es Salaam Young Africans wanaenda kukutana na ASEC Mimosas draw hii, kwa sababu Yanga nimekuwa ni miongoni mwa timu ambazo zina bahati kwa hivi karibuni. Tunakumbuka msimu uliopita kwa namna ambavyo walikuwa wanapita, kuna timu ambazo walikuwa wanapangiwa, zile timu ambazo sio nzito nzito, unaziona kabisa kwamba kwa hapa klabu ya Dar es Salaam Young Africa wataweza kuimudu hii klabu. Sasa nyingine ambayo tunaiona ni klabu ya TP Mazembe. Naona kabisa kwa utabiri ambao tumeuona kwamba TP Mazembe wanaenda kukutana na Al Ahly kabisa kwenye hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, na hii itakuwa ni miongoni mwa bonge la mechi kwa hatua ya robo finali endapo TP Mazembe atakutana na Al Ahly, kwa sababu Al Ahly na TP Mazembe ndio miongoni mwa top klabu kwa hivi sasa kwa miaka 10 iliyopita hii.
Tunayoizungumzia TP Mazembe na Hilal ndio miongoni mwa timu bora ambazo zimechukua mataji mengi ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na klabu la shirikisho. Kwa hiyo natamani sana hii mechi iweze kuwakutanisha na Esperance de Tunis. Hawa nao kwamba kwa sababu walikuwa kundi moja hawezi kukutana, kwa hiyo itakuwa na changamoto. Kwa hiyo hapo ni hatua ambazo itakuwa tumetengeneza miongoni mwa mechi bora ambazo zitaenda kuwakutanisha wapinzani hizo. Kwa hiyo this is Home of Sport, utabiri wetu tayari tumeshaumaliza. Asante kwa kuendelea kuifuatilia Home of Sports.